Show kujaza kutokujaza haionyeshi kama ni msanii mkubwa. Sisi tunaangalia platform za kile unachokifanya zinaenda kiasi gani. Kujaza show ni bahati, unajua. Kuna siku mood zinaonekana watu hawana mood na hiyo show. Umeelewa? Lakini bado ni msanii mkubwa. Paka akikuleta pale watu wamekupa nini, wamekupa nafasi, wamekuamini, unajua unaweza.
Nafasi.
Platform zako zimefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi si tu kwa sababu amejaza watu, no, huwezi kumpandisha. Wewe haipo katika kipimo cha wewe msanii mkubwa au mdogo. Lakini tisa beef ni biashara ya muziki, unajua zinaleta chachu. Lakini kuna ile beef ya kibiashara, hiyo tu beef ya kibiashara, sifikia sasa ile beef mpaka watu wanataka kugombana na nini na nini ya. Inakuwa sio vizuri. Lakini mwisho wa siku wote ni Watanzania wanatengeneza muziki mmoja. Inapokuja jambo la kitaifa tunasimama kwa pamoja, tunafanya vizuri zaidi. Yeah.
Umekuwa shabiki mkubwa sana wa Wasafi na lazima hili hata nikiliangalia kwenye baadhi ya posti zako unaonekana kabisa sio unaficha. Haikutengenezea matabaka kwenye biashara yako kwa sababu Brother Issa unaonekana kabisa wewe ni Diamond kindakindaki. Watu wanaokuja kufanya kwako wanatoka kwa Ali, wanatoka kwa Rayvanny, wanatoka nini, wanakuja kununua magari kwako. Au tenganishi hao mashabiki zako pia?
No, no, no. Sasa unajua kila mtu kuna kitu anachokipenda. Na sisi nchi yetu bwana inakuwa ina uhuru. Hata kwenye vyama vya siasa wanachagua wanachokitaka.
Ina uhuru ya.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni dhambi nikisema yani mimi nashabikia WCB. Kwa hiyo wewe ndo mtu ALIKIBA sio kununua gari. Utakuwa tu ni mtu akili mawazo yako kidogo hayako sawa.
Sure.
Kwa sababu mwisho wa siku wote ni Watanzania na mimi sio kusema Ali hajui kuimba. Nimekwambia mimi siku zote nakwambia na muumini wa amani. Ali ni msanii mkubwa mzuri, anafanya vizuri zaidi. Lakini Nasibu anafanya vizuri zaidi kwa mimi, mapenzi yangu, ndio maana nasema napenda sana WCB. Lakini kila mtu anafanya vizuri. Harmonize anafanya vizuri, Rayvanny anafanya vizuri, kila msanii anafanya vizuri sana. Mimi nashukuru siku hizi wasanii wamekuwa wengi na wengi wanafanya muziki mzuri.
Anafanya vizuri ya.
Na sisi wengi tupate tu muziki mzuri. Ndio kile tunachokipenda.
Sure. Sawa, kwenye hili hapa ambalo mimi nataka nikuulize kwako. Nimeliona mara kadhaa ukiwa na Doto Magari. Doto ni mtu ambaye tunaweza kusema muda mwingine unamkuta yuko kwa Ali, unamkuta yuko kwa Harmonize, unamkuta yuko kwa Diamond, unamkuta yuko wapi, na anawatupia maneno. Ukiwa kama mtu tumeona pale kwenye brand ya bango pale nje la Issa Tambuu, umemweka kijana wako mtoto wa mama Kizimkazi na vitu vinginevyo. Hakutengenezei pia beef na watu ambao muda mwingine anaongelea vibaya, kwa sababu wewe ni mtu ambaye tunaweza kusema umemweka kwenye nafasi kubwa na anaonekana yuko ofisini kwako. Hatengenezi pia kwa Issa Tambuu watu kuona, Issa mbona kama anamlea mtu ambaye anatutukana sisi.
Amna, alafu unajua sasa Doto anapenda utani tu. Nadhani hata na wenyewe wanajua. Hamna mtu ambaye anachukulia tayari ya Doto sasa ndo kabisa ni real. Hamna, hamna, hamna. Watu washika. Mimi nashukuru na bahati nzuri mimi ni mtu ambaye kila mtu ni mwanangu. Ukiangalia mimi mtoto ukimuuliza Issa anaambia Issa hana shida. Kwa hiyo tunaishi vizuri, tunapendana, tunathaminiana. Lakini Doto kijana wangu kwa kwenye bango ni sehemu lazima awepo.
Lazima umweke.
Kwa hiyo lazima awepo.
Na tumeona pale.
Kijana wangu tumetoka mbali sisi toka tatambua hatujui kabisa.
Yeah.
Doto hajulikani, mimi sijulikani. Tumetumia tu maneno ya Doto tumekuya post watu Tanzania wameyajua. Kwa hiyo hamna kinachofanya asiwepo kwenye bango. Kwa lazima awepo kwenye bango. Mtu muhimu kwetu sana.
Sasa show hizi mbili nataka nipate comment yako kwa sababu watu sijui waliangalia audience, waliangalia performance, waliangalia kitu gani kwenye hizi show ambazo wanasema Ali alifanya vizuri sana. Unaona hadi Mwijaku amepost kwenye clip kadhaa akimwambia kwamba wewe ndo mfalme na utabaki kuwa mfalme. Nataka nielewe comment ya Issa. Una take kwenye nini kwenye hili ambalo watu wanasema kwamba show ya Ali ndio imekuwa the best kwao. Na wanasema ni show ambayo imemfunika Diamond. Nataka nipate comment yako. Wewe show ipi ambayo kwako unasema da, mimi siongee unafiki hata kama ni timu Wasafi lakini show fulani ilikuwa kali sana?
Bahati, sema bahati nzuri sio bahati mbaya, sijazifuatilia moja kwa moja kwa undani.
Hujapitia, yeah.
Lakini mwisho wa siku zile ni show za nje. Msanii wetu akifanya vizuri sisi tutamsifia na tutampa makofi. Kwa hiyo lakini nimekwambia na usanii mkubwa haupimwi na show. Sisi tutapima kama platform nani amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama Ali kafanya vizuri zaidi ni vizuri, tunajivunia. Lakini mimi tena siku nimeona imefanya, mbona alifanya vizuri tu ameimba. Japo alifanya, nadhani unajua hizi shows zinakuwa zina time, watu wanashindwa kuelewa. Ni sawa sawa tuandaa event Tanzania, sisi tunajua kabisa watu wetu waga wanakujaga kuanzia saa 2 usiku, saa 3, saa 4.
Sa usiku ya watosha pumzika.
Leo hii ukampe mtu asa perform saa 7:30 mchana, tutakuwa tunamuonea.
Sure.
Kwa hatuwezi kujua sasa kule time ya Ali ni kipindi gani. Pengine labda ni time ambayo tayari ishakuwa late, kwa ratiba umeona yeye ndo afungie show.
Mfungie.
Kwa hiyo ilikuwa sio mbaya, lakini bado anafanya vizuri, lakini Nasibu pia anafanya vizuri sana. Na
Sawa. Kumekuwa na malalamiko pia. Ali aliulizwa hili swali, nadhani na pia lilijibu kutokana na mazingira ya muda. Mara kadhaa Diamond huwa anapangwa show zake mchana, na Hii pia inaonyesha hata mchana kuwa mashabiki wengi, kwa sababu unajua nje watu wapendi jua na vitu vinginevyo. Inatokea pia mashabiki wanakuwa wachache sana kwenye show nyingi za Diamond. Unahisi kwa nini Diamond huwa anampanga mapema, yani wanampanga mchana? Kwa sababu ya jina lake au kwa sababu ya muda pia ya taifa lake analotokea, kwa sababu watu waweze kuifuatilia?
Sasa hapo sijajua, unajua hii sasa inabidi tutafute uongozi kwa sababu hayo ni mambo ya wanaoandaa show. Hatujui kwa nini wanapanga hivyo. Lakini pia uongozi wa Nasibu una nafasi sasa ya kuwaambia jamani, mida unatupanga sisi kwetu sio rafiki.
Ya kuambia
Mtubadilishie ratiba na nini na nini. Hiyo kwa ni mambo ya uongozi, waangalie namna gani sehemu gani wanakwama, wakarekebisha. Mambo tunataka mazuri, lakini mwisho wa siku Nasibu msanii mzuri, hamna mtano. Kila hiyo ni kitu ambacho kiko wazi bwana.
hakuna kinachopingwa.
Na hizi zingine ni kona kona tutakutaka kujua.
Okay, sawa, turudi kwenye biashara brother Issa. Mimi ni kipindi cha Ramadhani nilikuwa nafuatilia pia, ulikuwa ukitoa pia hapa hapa ofisini kwako kwa vijana wako pia ulikuwa unatoa sadaka ya iftari na vitu vinginevyo. Lakini watu bwana wamekuja wamecomment hichi na mimi nikasema leo nikikutana nawe nikuulize. Pindi watu wanahisi Issa ni mtoto wa Kiislamu na amesoma kwenye maadili ya dini na dini yetu inahitaji pia kuwa na stara mbalimbali. Watu wanasema vile unavyoonyesha pesa nyingi, kuna baadhi ya watu ambao wako chini huko wanatamani kuwa na maisha mazuri kama wewe unavyoonyesha pesa kiimani ya dini. Wengine wanasema Issa kama anakosea. Nataka nipate comment yako au nipate neno lako lolote lile, vile ambavyo unaonyesha pesa ni una inspire vijana waweze kupambana, au vile unavyoonyesha pesa, kitu gani ambacho wewe unakilenga zaidi? Huenda sisi tunakiangalia kwenye engo mbaya, kumbe wewe pia una engo nzuri, leo ukatuambia tukaweza kuielewa vizuri zaidi.
Ni kukosa elimu. Sio unajua Tanzania hatuna elimu, hatuna elimu ya dini, hatuna elimu ya dunia. Lakini mimi na engo kama tatu sijazidi.
Ya tupe hizo.
Cha kwanza kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu si dhambi kwenye dini yetu ya Kiislamu. Unajua Uislamu ni moja ya dini ambayo nzuri. Kila kitu kimezungumzwa kisheria. Kuonesha neema za Mwenyezi Mungu alizokuruzuku si dhambi. Na Mwenyezi Mungu amesema hebu tangazeni neema zangu. Lakini nataka niambie hadha min fadhi rabbi. Hii ni neema ya Allah. Kuionyesha kwa watu wengine sio vibaya. Lakini inategemea moyo wako, sio unaonyesha kwa ria au unaonyesha kwa nini. Mimi nilipiga picha na pesa nyingi zaidi ya milioni 80 90.
Yeah.
Lakini angalia caption uliyoandika pale chini. Niliwaambia, nawaambia Watanzania kwamba hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ukimtegemea Mwenyezi Mungu atakupa bila ya hesabu. Na wale wengine wataishia kukuona wewe mchawi, mwizi na unafanya biashara ya haramu. Wewe usiogope, baki na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumfurahisha Allah ni bora zaidi kuliko kumfurahisha binadamu.
Binadamu, yeah.
Umeelewa? Kwa ni kitu ambacho nawaambia watu kwamba wajue Mwenyezi Mungu ukimtegemea atakupa kila unachokitaka tena bila shida yoyote.
Kabisa ya tatu.
Na kuonesha neema za Allah si kitu kizuri kimoja. Cha pili, kwenye biashara zetu sisi tunafanya biashara ya pesa, ya magari na nini na nini. Wateja wetu bahati nzuri wengine wako mikoani na nini, umeshanifahamu. Kwa hiyo.